Ni hapa hapa story page ambapo channel namba yako, channel namba moja yako kwa ajili ya kuleta wewe vitu bomba vya kukuburudisha na kukufahamisha what's going on kwenye tamthilia yetu ya Huba. Huba, tamthilia ambayo inapatikana katika channel namba 160 DSTV. Sasa tulipoishia ndipo tunapoendelea, ila kabla tujaendelea ningekuomba usisahau kuibonyeza button ilo nyekundu chini ya hapa video ili kuwa wa kwanza kabisa kujipatia kile kitu pendwa kabisa tunachokiupload kwa ajili yako. Kumbuka kwamba tulipoishia ndipo tunapoendelea. Sasa kama unavyoona, mzee anaelezwa, mzee Kashaulo anaelezwa kwamba inatakiwa aongee na mwanae vizuri kwa sababu mwanae ni kama vile amemtenga, lakini mzee anasema kwamba ni kama vile mbona mwanangu ananijali kwa kila kitu na amenipa mtaji. Sasa huyu jamaa yeye anamcheka mzee Kashaulo kwa sababu mzee Kashaulo kwa sasa hana kitu, yupo tu amekaa ametulia, akasema kwamba ana biashara. Haya sasa akauliza hiyo biashara iko wapi? Kwa sasa hivi hiyo biashara iko wapi? Sasa si unajua kwenye familia kuna marafiki, maadui, wanafiki na vitu vingine. Sasa ile akawa anapokea ushauri, anasikiliza anachokiambiwa, kikaa kinamuingia, yani ni kama vile kumapproach fulani hivi, kwa sababu lengo la huyu kijana ni mzee apate pesa kutoka kwa mwanae, kwa sababu yeye alikuwa amelizika na kila alichokuwa anakipata kwa mwanae. Sasa mzee Kashaulo akaingia inbox, tunaweza tukasema hivyo, akaingia box mzee wa watu akasema fresh. Sasa wakawa wamekubaliana kwamba inatakiwa amrudie nani mwanae. Tukija upande wa pili tunaenda kumuona Kibibi. Kibibi ameenda kwa Tima, lakini kamkuta Tima akasema kwamba sihitaji kuongea na wewe. Kibibi naye akasema pia mimi mwenyewe sihitaji kuongea na wewe, ila kuna vitu nimeleta. Kwa kuwa kuna taarifa fulani amemletea Kibibi ya kuhusiana na mambo ya urithi urithi. Si unajua hivi vitu vinaleta changamoto sana katika familia. Kwa hiyo lazima kuwa makini na ndo kitu kinacholeta mgogoro. Na ukumbuka kwamba hawa wana mgogoro, kwa hawaongeleshani, hawapatani, lakini kwa sababu ya taarifa kama hizo dokumenti, kuna ulazimu wa kuwasiliana japo kila upande, tunaweza tukasema. Si unajua ugomvi, mambo mengi. Sasa Kibibi anamuongelesha Tima anamuongelesha Tima kwa sauti ile, kwa besi, kwa nini. Sasa wanakoromeana hapo. Mwisho wa siku Kibibi baada ya kumaliza shida iliyomleta, kwa sababu alivyokuja alimleta masuala na nilia hayo ya urithi urithi na document, wakakubaliana, baadaye akaondoka. Baada ya kuondoka, tukija upande mwingine huku tunakuja tunakutana na wapendanao kwa sasa, naweza nikasema wapo wamekaa. Sasa huyu mdada anamfuata Pedro na kumwambia ya kwamba samahani, nina shida na wewe. Lakini Pedro anaonyeshwa kuwa busy na mambo yake kwa sababu kuna vitu fulani anafikiria ambavyo vinamuumiza sana kichwa. Sasa dada anasema kwamba mimi najua hauna nia wala lengo la kuongea na mimi, lakini nina shida moja, ningekuomba ya kwamba unajua nimetumia sana muda, mali na vitu vingine sana kuja kulikuza jina langu. Sasa hivyo ninachokuomba usije ukamwambia mtu yote kuhusu jina langu Nicole. Huyu mdada, mwanadada anaitwa Nicole. Sasa anamuomba Pedro ya kwamba asije akamtangaza sehemu yoyote. Kwa hiyo inavyoonyesha kuna siri kubwa inayoendelea kati ya mpaka hilo jina kuja kukua, yani mpaka kuja kuitwa Nicole. Sasa anamwambia Pedro ya kwamba angemuomba ya kwamba asije akasema popote wala kutoa taarifa zozote kuhusu jina lake. Lakini Pedro anaongea kwa uchungu kwa sababu alikuwa hana nia kabisa ya kuongea na huyu Nicole. Sasa baadaye akamwambia kwa nini uliamua kufanya hivi? Baada ya kumwambia hivyo Nicole akaonyeshwa kama vile kudharau fulani, akawa amefanya ameondoka. Tukija upande mwingine tunakutana na Devi. Devi amekuwa ni mtu wa mawazo sana, yuko na mama la mama, yuko na mama watoto wake amelala, lakini amekuwa ni mtu wa kukumbuka. Kumbuka kwamba Devi ana kampuni huko ambayo inahitaji msaada na msaada anahitaji kutoka kwa Kibibi, lakini hali imekuwa mbaya, Kibibi hawezi kumsaidia bila yeye kuwa mpenzi wake, na yeye tayari ana mwanamke, ndo kama unavyoona. Kwa hiyo muda wote maneno ya Kibibi yanamjia kichwani, yanamfanya awaze, anafikiria mbali, kwa nini, why this happened? Amekosea wapi? Si walikuwa wameshaachana, kila mtu anaendelea na maisha zake. Sasa kwa nini kupata msaada tu mpaka mapenzi yahusike?
Ili hali tayari yeye yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo yale maneno ya kibibi yanamuingia kichwani na yanamuuma vibaya mno, yanamuuma sana kwa kweli akikumbuka. Alafu akiangalia hali ndo kama hiyo, yuko na mama na mama, yuko na bibi wake wamelala. Sasa tena amsaliti tena kisa mali. Ni kitu kinachouma kwa kweli, lakini utafanyaje? Kwa dunia ya sasa hivi wengi wanathamini sana pesa kuliko mapenzi ya dhati. Sasa hapo hatujajua nini kitaendelea, lakini nakufahamisha kwa sababu hii channel hii hapa ndo namba moja kwa kuletea taarifa zote zote. Sasa tukija upande huu tunamkutana na Pedro ameingia ndani, anakutana na vitu vya kushangaza kidogo, anashindwa kuelewa nini kinaendelea. Amekutana na begi, manguo tu yamezagazagaa chini, yani vitu kana kwamba kuna mtu labda alikuwa anatupatupa nguo au kuna watu wawili. Tukija upande mwingine tunakutana na Tessa. Tessa analalamika ya kwamba mambo yameenda kombo, mambo yameenda kombo, anamlalamikia huyu jamaa, lakini jamaa anaonekana kucheka tu kwamba kutokujali mambo ya Tessa. Lakini Tessa anakwambia kwamba wewe unacheka, lakini mimi ninapokuambia mambo yameenda kombo kweli namaanisha mambo hayaendi. Labda kwako yanaweza kama amekukalia vizuri, ndio maana umekuwa ni mtu wa kucheka, lakini mimi kiukweli mambo sio sawa. Lakini jamaa anasema kwamba haina haja ya kuwaza kiasi hiko kwa sababu mambo yamekaa sawa, mambo hayajakaa sawa. Ni kitu cha juhudi, si unajua wana mipango yao ambayo wanatakiwa kufanya, lakini muda sio mrefu, yani muda kidogo, yani mlango tu ukafunguliwa hivi kwa spidi, bila hodi bila nini, akawa ameingia Angela na mabodyguard wake. Angela amekuja na mabodyguard wawili, akamkuta Tessa amekaa. Sasa Tessa akashangaa, nini tatizo? Ikabidi amuulize Angela. Angela akasemeje, hujui ulipokuwa na Pedro? Sasa bifu linaanzia hapo. Kumbe bifu ni mwanaume, kumbe chanzo ni mwanaume. Sasa ikabidi Tessa aanze kujitetea mama wa watu, kwa sababu kabanwa kule kabanika. Walikuwa wamesimama, ikabidi wakalishwe chini tena kwa nguvu, utafikiri amri za polisi kwamba kaeni chini, kaeni chini, chini ujinga. Sasa ikabidi Tessa aanze kujitetea kama mama kuhusu Pedro kwamba yeye hahusiki wala yeye hakwenda na Pedro ni Pedro tu ndo alikuja. Na jamaa akaanza kumtetea Tessa. Sasa hali kidogo imekuwa ni mbaya kwa sababu Angela amekuja na mabodyguard, na mpaka kuja kufikia mtu kuja na mabodyguard it means kuna kitu anahitaji kukifanya, na kitu hicho hatujui kinaweza kuwa kibaya au kizuri. Sasa ni muda wa Tessa kujitetea. Tessa ameongea japo ni kwa uoga, lakini anafikiri anamwambia Angela, mbona mimi na wewe sio marafiki kiasi hiko, lakini stage gani tumefikia? Tumefikia wapi? Lakini Angela anamwambia kwamba mimi sihitaji kujua kuhusu urafiki, nahitaji kujua zaidi kuhusu nani? Kuhusu Pedro. Sasa nini kitaendelea, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Story Page channel hii, na muda sio mrefu na kuletea updates kuliko kitakachoendelea kuhusu Tessa na Angela. Kuwa pamoja nami kwa kubonyeza batani nyekundu chini ya video hii hapa ili kujipatia mwendelezo wa Huba, mambo na Huba. Mambo yameenda vizuri sana katika Huba channel yetu ya Huba, tunaelekea vizuri. Kwa asante kwa usikilizaji wako, nikutakia siku njema. I appreciate you.